Asifiwe. Ni wangapi wana furaha kama mimi? Yaani huenda sura yangu ikawa imejikunja, lakini nina furaha sana. Bwana awabariki sana. Hongereni kwa mitihani na pale ambapo mmesoma basi Mungu akawafundishe. Unajua Mungu yuko hivi, anatia neema sehemu yenye jitihada. Yaani masuala ya kusema tu kwamba mimi nitafaulu kwa jina la Yesu alafu husomi, wewe ni maskini wa kufikiri. Basi kupitia maneno hayo machache, naomba turejeshe mawazo hapa. Wewe unayeongea unyamaze, usikilize kile ambacho kimekuleta hapa. Bwana asifiwe. Sawa. Jana tulikuwa tumepata introduction, utangulizi mfupi kwa habari ya kifo. Sasa leo ndo tunaingia kwenye somo lenyewe na huenda tukalimaliza leo kwa dakika chache zilizopo. Na Mungu anisaidie kufanya hivyo. Kichwa cha somo la leo kinasema TUMAINI KATIKA KIFO sehemu ya pili. TUMAINI KATIKA KIFO sehemu ya pili. Tuanze kwa fungu la Mhubiri 9 fungu la 5. Mhubiri 9 fungu la 5. Wangapi wana peni na karatasi? Next time hapa nitawazuia msiingie kwa kweli. Wenye Biblia, unajua mnaweza mkawa mnachukulia utani, lakini mambo kama haya huwa yanatokea mara moja tu, mara chache sana. Hivyo unapopata fursa ya kujifunza, tumia fursa hiyo vizuri, kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Sasa naona nawalazimisha kuja na Biblia, kuja na peni na karatasi. Anyway, mimi nafanya sehemu yangu, lakini kuna andiko linasema kuna siku kutakuwa na njaa ya neno na watu wataka kusikia habari za Mungu na hawatapata nafasi. Tumia wakati huu vizuri. Soma hilo fungu.
Mhubiri 9 mstari wa 5 anasema,
Aha.
kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Tulio hai wote, wote, hata wewe uliyekaa hapa na yule anayenitazama, wote tunajua kwamba kuna siku itafika tutakufa. Wote tunajua, asiyejua labda sio kama nawasemea. Kama kuna mtu anajua kwamba kuna siku atakufa, anyooshe mkono nimuelekeze sasa hivi. Kwa hiyo wote tunajua, sisi ambao tuko hai tunajua kwamba kuna siku tutakufa. Lakini wale ambao tayari wamekwisha kufa, Biblia inasema wao hawajui neno lolote. Alafu anasema hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefutika. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pumzi ya uhai inapotoweka, inapoacha kutiririka katika mwili wa mwanadamu, anakuwa amekufa. Ogani zingine zote katika mwili haziwezi kufanya kazi tena, kwa sababu mtu huyu tayari amekwisha kufa, na baada ya kufa hawezi kuwa na uwezo wa kujua neno lolote, kwa sababu ule ubongo wa kufikiri na wenyewe umezima. Mtu amekufa anamwambia, yaani sasa aliye hai anamwambia aliyekufa, baba, huko unapokwenda utuwekee nafasi na sisi tuko njiani tunakuja. Unaongea na nani? Mihemko. Yaani unajua kuna mimi mpaka huo kuna saa kwenye misiba kwa kweli unaweza ukasikia hasira. Yaani kwamba mtu anajikuta kwamba yeye ana uchungu sana, ameumia sana, analia, anazimia, anazinduka. Analia, anazimia, anazinduka. Yesu anasema msilie kama watu wasio na matumaini. Watu wa mataifa ndio wanaolia hivyo. Unajua huenda nikaonekana kwamba mimi nina roho ngumu, eh? Lakini usiniambie nina roho ngumu. Baba yangu mzazi alikufa 2010 na sikulia kama mwenda wazimu. Sikuwa nampenda babangu mimi. Sikiliza, hichi kitabu kinamfanya mtu anakuwa na akili ya ziada, akili isiyo ya kawaida. Unapofundishwa kupitia kitabu hichi, kuna mambo ambayo si ya kawaida, watu watakuwa wakikutazama wanakuogopa.
Amina.
Mwisho wa siku unaona, bwana roho mbaya huyu. Kumbe umesoma. Kuna tumaini unalo.
Amen.
Hebu soma Zaburi 115 fungu la 17.
Zaburi 115 fungu la 17 linasema,
Aha.
sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote wasikao kwenye kimya.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 18 unasema, bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Yep. Aha. Okay. Sio wafu wanaomsifu Bwana. Yaani mtu ameshakufa huko anapoelekea huko tunapoenda kumfukia ndio aanze kumsifu Mungu. Mungu wewe ni mkuu sana na ninawaombea walioko huko. Daudi kama sio mtunga Zaburi anasema kwa sababu sio wafu wanaomsifu Bwana, sisi leo tutamsifu nani? Sisi ambao tuko hai. Acheni kuongea na maiti. Katika vitu ambavyo vinamchukiza Mungu ni pamoja na hiyo ibada. Sisi tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Hivi basi huyu Mungu ana roho mbaya sana huyu. Anaua watu. Hivi kazi ya Mungu ni kuua? Kuanzia leo naomba niwasihi kwa jina la Yesu, muwe watu wenye akili. Biblia inamfanya mtu kuwa na akili. Ndio maana mtu anayeniambia kwamba ati kije kitabu kingine ambacho kitaweza kuifafanua vizuri Biblia. Kitabu kingine kitakachokuja kifafanuliwe vizuri na Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inahekimisha. Sasa hivi watu wameingia kwenye ibada za mizimu, ibada za mashetani, hawajui. Unamwambia mtu aliyekufa akuombee. Hebu tuendelee kujifunza. Mhubiri 9 fungu la 10.
Mhubiri 9 fungu la 10 linasema, lolote mkono wako utakapolipata lifanye, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako.
Sawa. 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 Aha. Aha. Huko kuzimu. Yaani sikiliza, anachomaanisha tenda yote ukiwa hai. Kama unampenda rafiki, mwambie rafiki ninafurahishwa unapofanya vizuri darasani. Kama una ndugu yako anaimba vizuri, msifie kwamba ndugu yangu unaimba vizuri. Kama una ndugu yako anajua namna anahubiri vizuri, msifie akiwa hai. Sifia wakati uhai upo. Fanya yote ukiwa hai, kwa sababu anasema hivi, huko kuzimu unapokwenda hakuna nini? Hakuna elimu, hakuna maarifa, hakuna ujuzi. Halo? Fanya yote ukiwa hai. Kama unapenda kusoma kwa bidii, soma sasa hivi. Kama una jukumu la kuwaheshimu walimu, fanya sasa hivi, kwa sababu utakapokufa hakuna atakayeshughulika na wewe. Na hata yale maneno ya kukwambia kwamba tumekupenda lakini Mungu akakupenda zaidi, hutasikia. Kwa hiyo watu watakuwa wanajisikia, wanajisumbua. Mimi kabla baba yangu hajafa alisema sitaki mtu yoyote aingie gharama ya kununua maua aweke kwenye kaburi langu. Na hata ukienda leo kwenye kaburi la mzee, lipo tu pale, hakuna cha msalaba, hakuna cha maua. Sijawaambia kuweka msalaba ni dhambi, sijasema hilo. Anachomaanisha ni hivi. Kwa nini hizi gharama zote zinazotumika katika misiba watu wasipewe? Mtu anakufa kwa sababu ameshindwa kufanyiwa operation ya 300,000. Alafu baada ya kufa mtu anajitokeza nitanunua jeneza la milioni 1. Wewe huna akili. Penda wazazi wako ukiwa hai, watii wazazi wako ukiwa hai, kwa sababu baada ya kufa hayo yote hutaweza kufanya.
Amen.
Anasema kuzimu ni sehemu ya kimya. Kuna watu wanafikiri kuna maisha, na hizi movie za sasa hivi zilizotoka ndizo zinazowaharibu watu kabisa. Wanaamini kwamba unaweza ukafa na ukarejea tena. Shetani mbaya. Nawakumbusha, wakati akiwa katika bustani ya Edeni, Aliibadilisha kauli ya Mungu akisema kwamba hamtakufa hakika. Mungu yeye alisema mtakapokula mtakufa hakika. Leo anakuja kuwadhibitishia ulimwengu, yaani anawatengenezea kwamba mtu hafi. Na huko hapa huenda unajiuliza, mbona mimi babu alikufa juzi na jana nimemuona amenijia usiku. Hebu tusome kwanza Ayubu 7:9. Jamani, Mungu ni halisi, naomba mlisikie hili swala. Kupitia kitabu hichi, Mungu ni halisi, sio masuala ya kuigiza. Soma.
Ayubu 7 fungu la 9 linasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Aha. Aha. Ehe. Sasa Biblia inasema hivi, huyo anayeshuka kuzimu hawezi kuzuka tena. Wewe leo unakuja unaniambia nimemuona babu juzi, nimemzika na leo nimemuona tena. Huyo uliyemuona ni nani? Biblia hamna kitu imeacha. Watoto, hamna kitu, hamna swali lolote katika ulimwengu huu ambalo Biblia haijajibu. Kuna watu wanasema Biblia ni msitu. Kwa hiyo ni msitu. Yaani huyu Mungu mwenye upendo awachukue watoto wake, awatupe katikati ya msitu, awaache hapo. Sio Mungu ninayemjua mimi. Kila swali lina majibu. Aliyekutokea ni nani? Ni kweli baba yako alikufa na tukamzika, lakini umemuona tena kwa mara nyingine. Ni nani aliyekutokea? Soma Biblia. Ufunuo 16:14. Nawaambia tena, Biblia haina, yani haihitaji dictionary, haihitaji kitabu kingine ili tuielewe. Inatosha sana. Kitabu chochote kitakachokuja dhidi ya hii tutakipima humu. Kama hakiendani na hichi ni utapeli. Soma.
Mstari wa 14 unasema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu mwenyewe.
Aha. Ngoja nikurudishe kipindi cha nyuma. Kuna mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli. Sauli baada ya kuenda kinyume na taratibu za Mungu mpaka ikafikia hatua Samueli aliyekuwa nabii wa wakati huo amekufa. Sasa kila anachofanya hakiendi, kila akijaribu kufanya hivi kama ni vita anashindwa. Akasema hapana, nitafutieni mwanamke mmoja mchawi akanifufulie mtu anayeitwa Samueli aliye nabii. Hivi nafikiri mwanamke alishindwa. Akaenda akafanya mambo yake, akatokea mtu kama Samueli. Na Mungu anaruhusu haya yanatokea, lakini yanawatokea watu wasio na akili. Kama una akili, likikutokea utalitaja jina la Yesu kwa nguvu na hilo shetani litaondoka. Naomba nikwambie, wanaotokea baada ya kufa ni mashetani halisi. Halo?
Yes.
Huenda kwa namna moja ama nyingine ulishawahi kufanya ibada ya namna hii, kwamba umemwona sijui bibi alishakufa lakini amejirejelea tena. Naomba nikutamkie mtoto, mwanafunzi, mpenzi wa Kristo, kwamba itakapotokea hali kama hiyo tena, liite jina la Yesu, kwa sababu huyo ni shetani mwenyewe. Hebu semeni amina. Haya, kuna ile kitu kusema tuombe, tumuombe yule mpendwa wetu atusaidie. Maana sasa hivi mtoto huyu hana akili darasani. Na unajua imani zinaenda eh? Huyu mtoto au labda katoto kamezaliwa kanalia sana. Analia sana lakini sasa tumpeleke jamani kwenye kaburi la babu yake, babu yake aongee naye ili anyamaze. Haya. Hebu fungua Isaya 8:19. Isaya 8:19.
Isaya 8:19 inasema, na wakati watakapokuambia,
Aha.
Aha.
Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Sawa. Ehe. Kama ndege. Ehe.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Eh. Aha.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Eh. Hivi sasa tuna akili zetu timamu. Tukiwa tuna akili timamu kabisa, wasomi wengine wenye akili zao, maprofesa na wana, unatoka hapa unakwenda kwenye kaburi, unakwenda kuzungumza na mtu aliyekwisha kufa ili akupatie manufaa wewe mwenye ubongo wako unaofanya kazi, mwenye nguvu za mwili, ili upate majibu. Biblia inasema inawapasa watu kwa Mungu kumuuliza Mungu habari zao, sio kwa watu wachawi, sio kwa waganga wa kienyeji, sio kwa watu waliokwisha kufa.
Amina.
Mimi jamani, Biblia ninaipenda kuliko kitabu kingine chochote.
Amen.
Alafu wewe unayesema sijui mbona hapa kuna mgongano, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Yaani ambaye ana mgongano sio Biblia, ni akili yako. Kichwa yako ndio ina mgongano.
Amina.
Yaani ukiona contradiction kwenye maandiko matakatifu, sio Biblia, wewe ndio una contradiction.
Amen.
Anayepaswa kuombwa ni nani? Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 na wa 12. Twende haraka, nadhani muda unaenda kuisha. 4:10 mpaka 12.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 12 unasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Aha. Sawa. Aha. Sawa. Sawa.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Sawa. Aha. Ehe.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
Haleluya.
Amen.
Yaani hakuna jina lingine ambalo tumepewa tunaloweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu peke yake. Sio babu yako aliyekufa zamani, sio sijui bibi yako aliyekufa zamani, sio sijui mtakatifu nani.
Amen.
Tumepewa jina moja pekee ambalo linaweza kutuokoa, jina la Yesu Kristo. Ndio maana akasema, ombeni neno lolote kwa jina langu na mimi nitafanya nini? Nitalifanya. Amen. Mtu anaamka asubuhi mapema, babu anaongea na kaburi, babu, nimekuja kukuona, nimeleta na kuku huyu, mimi nina sijui nina shida gani, sijui sielewi vizuri darasani, wewe makorokoro kibao. Sasa akienda nyumbani, akirudi kesho asubuhi, anakuta yule kuku amekufa au hayupo, amebaki tu manyoya. Anasema babu amechukua sadaka. Kumbe wanyama wakali wamepita, wameondoka na kuku. Yaani unaacha kula nyama. Unaacha kula nyama ya kuku, unaenda kuwapa mbwa. Unaenda kuwapa fisi porini. Unadai unaongea na babu. Alafu wakati mwingine na filamu na zenyewe zinavyowadanganya, hati anatokea mtu amevaa vazi jeupe, yani ana muonekano kama malaika, amejipakapaka huku makorokoro. Unachanganyikiwa, unaona mapepo na wewe unajiaminisha kwamba umemuona babu. Mungu awasaidie sana. Tumaini katika kifo. Lakini kabla hatujalitazama tumaini, hebu soma Marko 12:27. Marko 12:27.
Marko 12 mstari wa 27 unasema, yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Aha. Sawa. Ehe.
Hivyo mwapotea sana.
Eh. Allah, haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Anashughulika na watu walio hai. Hawezi kupoteza na mtu ambaye ameshakufa. Biblia inasema hana ijara tena. Kumbukumbu lake limekwisha kupotea. Sasa Mungu anahangaika na mtu ambaye tayari amesharejea katika mavumbi. Anahangaika na wewe uliye hai. Sasa na wewe uliye hai tena, baada ya kushughulika na Mungu, unashughulika na babu aliyekufa miaka iliyopita. Mungu atuhurumie.
Wa kwanza 15:52. Dakika ngapi? Baraka. Asante sana. Tunatosha kabisa. Soma.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 52 unasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
Ehe. Eh. Ehe.
maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ehe. Hili ndilo tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakuja na mwaliko. Fungua tena kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Anasema hivi, atakuja na mwaliko, na parapanda itakapolia makaburi yatapasuka. Yatakapopasuka wafu waliokufa katika Kristo watafufuka tena, na baada ya hapo ni safari. Sasa mtaniambia ile dhana yenu kwamba mtu anapokufa anakwenda mbinguni. Sasa sijajua Yesu anapokuja anakuja kufufua wakina nani? Hivi jamani, mnasoma Biblia kweli? Si mnaambiwa kwamba mtu akifa anaenda mbinguni? Yaani hapo anapitia huko, anaenda anaoshwa dhambi zake, anaenda mbinguni. Sasa Yesu anaporudi, Biblia inasema makaburi yatafunguka na wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hawa wafu waliokufa katika Kristo, Yesu anakuja kuwafufua wakina nani tena ikiwa watu wote waliokufa wako mbinguni? Unajua mnapaswa kuwauliza viongozi wa dini. Sio kila kitu tu unapokea una meza, unapokea una meza, unapokea una meza. Watu wapo tu. Ati kwa sababu anaamka asubuhi, anakunywa chai, anakwenda kazini, anakwenda kusoma, anakwenda darasani, anarudi, maisha yake yanaendelea kila siku, hana muda wa kuchunguza hivi neno la Mungu leo linataka nini? Hana muda wa kujifunza hivi Mungu anataka nini kwenye maisha yangu. Kila anachoambiwa kwenye nyumba ya ibada yeye ni ndio. Mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Mmekaa Bongo Flava muda wote, muda wote ni Bongo Flava, vigodoro. Yaani kuna watu ukiwaona mazingira haya alafu ukakutana nao nyumbani, huwezi kuamini kwamba mtu huyu naye anajiita Mkristo. Hebu soma hilo fungu.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo
Wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Haleluya! Yaani sio habari ya kwamba unakufa sasa hivi halafu unaenda mbinguni. Hakuna. Tunakufa, tunasubiri katika kaburi, Kristo anarudi tena, na makaburi yatakaposikia sauti ya muumbaji wake yatapasuka. Waliokufa katika Kristo watafufuka. Safari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Kuna watu wanafikiri safari ya kwenda mbinguni ni kana kwamba unaenda sokoni na kurudi, lakini ni safari ambayo inahitaji akili. Unapokuwa na akili, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na walio na nini? Na nguvu, wenye misuli ya imani ndio watakao. Wakati Yesu anarudi, makaburi yatapasuka, wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na baada ya hapo watamlaki mawinguni. Dhana ya kwamba unapokufa unaenda mbinguni moja kwa moja si dhana ya kibiblia. Biblia haisemi hivyo. Hakuna mfumo wa aina hiyo ambao Mungu ameuandaa. Mungu amewaandaa watu ili kwamba wasubiri katika kaburi wakiwa wamekufa katika mikono ya Mungu, na Yesu anaporudi ndipo atakapowachukua kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa upendo wako.
Nakushukuru kwa fadhili zako. Wakati huu tumetoka kujifunza habari za watu waliokufa. Tumejua ya kwamba siku utakapokuja ndipo tutakapokuwa na lile tumaini, na hata sasa tunalo tumaini ya kwamba kuna siku utarudi kwa ajili ya kutuchukua kwenda ufalme wa mbinguni. Tubariki kadri tunapoendelea kujifunza kila siku, tukumbushe kutembea sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.